Habarini ndugu wadau. Leo niko hapa soko la Mwenge na tuko na Mama Baraka au Mama Amani kama jina maarufu anafika Mama Amani. Naomba usikilize hii interview kwa makini mno na tuangalie jinsi gani tunavyoweza kumpa sapoti ya namna moja au namna nyingine. Naomba ujitambulishe kwanza kwa majina yako na tuko maeneo gani hapa tulipo.
Mimi naitwa AGNES GEORGE KALINGA.
Nani?
AGNES GEORGE KALINGA.
Agnes? Ongeza sauti kidogo tuweze kusikia. Na ndio mama wa watoto wawili sasa hivi au mama wa watoto wangapi? Una watoto wangapi?
Watatu.
Wa kwanza ndio yule pale, si ndio hivyo? Ambao ndio Baraka. Wa pili Amani ambaye ndio yule pale kwenye wheelchair.
Amani. Ndio.
Na watatu Upendo ambaye yuko wapi sasa?
Pendo. Yupo shule darasa la 4.
Darasa la 4. Ana miaka mingapi?
Ana miaka 10.
Miaka 10. Amani ana miaka mingapi?
Amani ana miaka 13.
13. Sasa hapa tuko Mwenge sokoni. Lengo la interview hii mojawapo ni kuangalia jinsi gani watu ambao wanaweza kuguswa na wewe wanaweza kukusaidia kwa namna moja au nyingine. Tukianzia mtoto wako ambaye ni Amani, tunamwona yuko katika wheelchair pale. Ana tatizo gani la msingi?
Amani ni mlemavu
Ndio.
ambaye hawezi kuongea, haoni, hasikii,
Hawezi kuona, hasikii na vile vile hawezi kutembea, tunafahamu.
hatembei.
Na alizaliwa hivyo au tatizo lilikuwa ni nini? Au baada ya muda gani alitokea na hilo tatizo?
Alizaliwa akiwa mzima, alafu akaja kupata homa kali baada ya siku 2 baada ya kuzaliwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu nikakaa naye hospitali siku 6 akazimia.
Ndio. Alizimia kwa siku 6.
Akaja akazinduka siku ya 7.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuzinduka ile siku ya 7, kwa hiyo mawasiliano yote ndio yaliishia pale.
Ndio.
Ikawa sasa mwili wake wote hauna nguvu.
Unasema kama umeparalyze. Sasa katika maisha yako, baada ya tukio lililotokea, nini ambacho kimekuwa kinaendelea kwa upande wako? Kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yanahitaji unapokuwa na mtoto ambaye ana tatizo la kutokuona, tatizo la kutoweza kutembea, kusikia au kufeel chochote kile mwilini mwake, na anahitaji 100% wewe uwepo uwe naye. Maisha yakoje katika situation namna hiyo hapo?
Maisha yangu ni kama haya ambayo siwezi kusema nilale nyumbani kwa sababu Amani namlea mimi kama mimi, babake hamuhitaji.
Ndio. Ndio. Pole sana.
Kwa hiyo huwa natembea naye kama hivi, namwacha naenda kubeba mboga na kuja kuuza hapa ili nisiwe nakosa hela ya nani ya pampers, hela ya pampers na chakula chake ambacho anakula.
Ndio.
Kama anahitaji kula uwe mtoli, labda nikikosa mtoli nichukulie sera. Ugali sio sana kwa sababu kutafuna hawezi.
Hawezi.
Kwa hiyo ni vile vitu laini laini.
Ndio.
Kwa sababu kama uji sio yule mpenzi wa uji, ukimpa hataki, lakini ukimpa mtoli anakula.
Okay. Sasa huwa unakuja naye vipi? Kwa sababu unakaa wapi kwanza?
Nakaa Goba,
Sasa kutoka Goba mpaka hapa huwa unakuja naye vipi? Unasukuma baskeli yake, unambeba, unamweka kwenye utaratibu unakuwa ni upi?
nambeba mgongoni, nipanda daladala
Unabeba mgongoni kwenye daladala.
ambazo ni sehemu ninayokaa napanda pikipiki mpaka barabarani, alafu nikija pale napanda daladala nashuka hapo nafuata ndio nakuja.
Ndio. Yeah, ambao umesema mahitaji makubwa ya kila siku, kwanza lazima ununue pampers, lakini chakula ni chakula maalum.
Ndio
Lakini kitu kingine tunaona kwamba imebidi uweke mito jirani, na mimi sio mtaalamu sana, lakini ni kwamba hawezi kusimama kukaa moja kwa moja, anakuwa lazima ameegamia kitu. Hilo tatizo linatokana na nini na msaada wake ni upi wa kitaalamu?
ile mito ni kwa sababu alikuwa amelegea sana na shingo yake ilikuwa haijakaza.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa kumbeba mara kwa mara mgongoni, Mwili sasa unachoka. Unajua kubeba mtoto ndani ya miaka 13.
Ndio.
Na ni mwili huu hamna kupokezana na mtu, mwili unakuwa unachoka. Kwa hiyo hii issue ya kuweka vile ili angalau shingo apate yani kutegemea, akikaa hivi awe na balance katikati.
Ndio.
Akikaa hivi akija huku anaegemea hivi, akija huku anaegemea, akisema kaa hivi anakutana na mto, ili akikaa pale inakuwa ni afadhali na yeye anapumzika, kwa sababu unapokukaa mikononi masaa mengi au kulala kwa muda mrefu anachoka.
Ndio. Moja ya kitu ambacho kwa mtu ambaye ana matatizo kama haya, umesema kwamba mwanao ni ngumu sana kuwepo katika maeneo ya baridi,
Anatakiwa akae sehemu ya joto.
na hiyo inatokana na nini?
Ni ile baada ya ile homa kali alivyozinduka hakuwa tena ile mtu ambaye anajitambua.
Ndio.
Unaweza kukaa hivi umemfunika, lakini yeye ni wa baridi.
Okay. Sasa ukiomba msaada kwa watu kuweza kukusaidia, kwa sababu tunaamini kwamba mahitaji ni makubwa, kama unavyozungumza aina maalum ya chakula, tunaona kwamba kuna pampers zinahitajika kila siku. Mfano kama ni msaada, ni msaada wa namna gani unaohitaji kutoka kwa watu?
Nilikuwa nahitaji nipate, maana ni huyu anatakiwa kutumia pampers. Kwa hiyo nikiwa na mtaji ambao ninao, najua sitaweza kukosa pampers za mtoto, kwa sababu kila kitu yeye, biashara hii ndio yeye ale ndio hii, akiumwa hii muuguze.
Ndio. Sasa unaposema mtaji, unamaanisha mtaji kama shilingi ngapi? Kwa sababu mtaji wako sasa hivi sio mkubwa, na ndio maisha umekuwa unaendelea namna hii hapa. Kwa hiyo unaposema mtaji, ni mtaji unamaanisha kama kiasi gani kukuza mtaji wako kwa kuanzia?
Nikipata hata milioni 1 nikawa naweka nazi, vitunguu, vile vitu ambavyo haviozi.
Okay. Haya. Kitu kingine ni kama nini? Kwa ajili ya mtu kusaidia kuongeza mtaji. Mfano kama mtu mwenye duka akisema bwana, mimi nataka niletee pampers, uko tayari kupokea?
Ndio
Au mfano bwana, hata kama sio chakula moja kwa moja cha Amani, lakini kama mchele au kama kitu fulani, upo tayari kupokea?
chochote tu yoyote atakayeguswa kwa ajili ya mtoto wangu, chochote tu ambacho kina nani, mimi napokea tu, sichagui.
Ndio.
Ila zaidi ni pampers ili nipate na lishe yake.
Haya, kitu kingine kwa haraka haraka, tuseme kwamba mtu anataka kutumia hela ya kusaidia kuongezea, hata kama ni shilingi 100, 500, 1000, mtu anataka kutuma kwa M-Pesa, sijui Tigo Pesa, namba zako ni zipi na unatumia jina gani ambalo limesajiliwa kwenye akaunti yako ili mtu aweze kukutumia?
Natumia jina la AGNES GEORGE KALINGA.
AGNES GEORGE KALINGA,
Kalinga. Namba yangu ya simu ni 06
06
55 48 49 63.
55 48 49 63. 0, taja tena, 06
06 40 06 55
06 55 48 49 60 63.
48 49 63 na 3.
Jina AGNES GEORGE KALINGA. Kwa hiyo ukituma hela itakuja moja kwa moja kwako, au mtu akitaka kupiga simu aje hapa aonane na wewe, au anataka ku donate, iwe ni mtaji, iwe ni pampers, iwe ni chochote kile kinachoweza kumsaidia jamani.
Itatokea jina hilo.
Katika mazingira hayo hapo, hata kama una shilingi 500 sio hela ndogo, jitahidi uweze kuituma, uweze kumsaidia kwa namna moja au nyingine. Lakini vile vile sala zako zinahitajika kwa kiasi kubwa mno, kwa sababu unavyoweza kumpa sala unazidi kumpa nguvu, kwa sababu naamini kwamba sio watu wengi tunaweza kuwa na uhimili wa kuona mapenzi ya dhati na ya muda mrefu kwa mwanao katika mazingira ya namna hiyo hapo. Kwa hiyo ningependa tu kukushukuru kwanza Mama Amani, Mama Baraka, kwa kuweza kuendelea kumpenda mwanao na kuweza kumpa support ya asilimia kubwa kama unavyofanya hivyo. Mimi nitaposti kwenye hii hapa kwenye channel yangu, na mtu atakayependa kusaidia atatuma moja kwa moja kwako. Mimi sihusiki.
Sitakuja kusikia baadaye kuna mtu kuja kutapeli hapa. Taweka pale, naweka namba zako ya simu, mtu anawasiliana moja kwa moja na wewe. Mimi sihusiki hata kidogo. Si ndio hivyo? Hapo tuko sawa hapo mama.
Sawa.
Haya, asante sana. Nakutakia siku njema, na mmoja ajiandaa kununua baadhi ya vitu hapa kwako tuweze kwenda kula kidogo.
Asante.
Haya, ubarikiwe na ubaki salama.
Haya, asante.
Haya, mchana mwema.
Na wewe pia.
Amani, nina swali moja. Box moja la Pampers ambalo linaweza kumsaidia Amani ni size ngapi? Kuna size za box la Pampers.
Ni 1 mpaka 18.
Wewe unatumia size ngapi ya mtoto wako?
Saizi 18.
Size 18.
Ile ambayo imewekwa 1 mpaka saizi 18.
Na inauzwa shilingi ngapi?
Kuna ambazo ziko 60, 40,000.
Inauzwa?
Ziko 60.
Yeah.
60 na ngapi? 40,000. Hapo kuna ziko 40, 15,000.
15,000. Kwa hiyo wadau, mnaona kwamba shilingi 15,000 unapata boksi moja la Pampers 40. Hizo zinaweza kumsaidia kwa muda wa kiasi gani? Muda mrefu kiasi gani?
Na nakaa nazo kama wiki 3
Wiki 3. Okay.
au kama hajanani sana wiki hata mwezi.
Okay. Sawa sawa. Haya, mimi najitolea. Umesema box moja ni shilingi ngapi? Ile dogo ni shilingi ngapi? La 15,000.
Kidogo ni 15,000, pampers 40.
Alafu ile box kubwa
Hilo la pampers 60 au 70 ni 40,000.
40,000. Mimi najitolea hilo la 40,000 moja. Alafu wadau wengine wachangie na wenyewe kwa namna moja au nyingine. Hii hapa 10,000, 20, 30, 40, si ndio hivyo? Ngoja, 20 wapo, 30, 40, si ndio hiyo hapo? Kwa mimi na donate hiyo hapo, pampers la hiyo zinakuwa sio 40, zinakuwa 60 hizo.
Zinakuwa 60.
60 Tunatoa wito kwa wadau wengine waweze kukusaidia kuweza kumpa matunzo mazuri mwanao Amani ya hapa na pale. Jina ambalo kama mtu akitaka kudonate hela hata kama ni shilingi 500, hata kama ni 1000, litatokea ni jina la Agnes George
Karibu.
Kalinga. Namba ya simu ni
06
06
55 48 49 63 60.
55 48 49 63. Jamani, kwa mtu ambaye anaguswa kuweza kumsaidia Amani, alizaliwa akiwa ni mzima, baada ya siku 2 akaweza kuzimia, alipata homa kali ambapo akazimia kwa muda wa siku 6. Alipozinduka
Alizinduka siku ya 7.
siku ya 7, na tangu siku hiyo mpaka leo hii hawezi kuona, hasikii, hana, ameparalyze, na ndio kama unavyoona yuko kwenye wheelchair pale, na ana miaka 13, maana shule hajaenda.
Ni mtu ambaye hajitegemei chochote.
Lakini mama Amani anatumia, unasema hajitegemei chochote kile pale.
Hajitegemei chochote. Anahitaji msaada.
Kwa kuja naye hapa inabidi ambebe, na apande bodaboda kama amembeba, apande daladala kama amembeba. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana, na kama unavyoona mtaji wake mkubwa wote ndio huu hapa. Sasa ni kazi ngumu sana kumpa matunzo ukiwa na mtaji mdogo kama namna hii hapa. Kwa msaada wote ule pale, iwe ni wa Pampers, uwe ni msaada wa chakula, uwe ni msaada wa kiasi chochote kile cha fedha, lakini vile vile kubwa zaidi sala zako zinahitajika kwa asilimia kubwa sana kuzidi kumwombea Amani azidi kupata nafuu, lakini vile vile na mama aweze kupata nguvu ya kuweza kuendelea kumtunza mwanaye.
Kubwa zaidi nahitaji maombi kwa ajili ya mtoto.
Unahitaji maombi zaidi kwa ajili ya mtoto. Asante sana, Mungu azidi kukubariki, tutazidi kuombea. Mimi kama nilivyozungumza, nimeweka namba yako hapa, watu watawasiliana moja kwa moja na wewe. Mimi sio middleman, mimi sihusiki. Mimi naweka namba yako, watu wakitaka kupigia simu moja kukuona watakuja moja kwa moja hapa. Mtu akitaka kusaidia chochote kile pale, kama una duka unataka kutoa Pampers, una duka unataka kutoa mchele, moja kwa moja wasiliana na Mama Amani ambaye ni Agnes George Kalinga, aweze kuwasiliana na wewe uweze kumsaidia kwa namna moja nyingine.
Asante sana, na muona Amani ameamka pale, anasikilizia kidogo. Haya, asante sana.
Asante.